Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni In The Box Get to Know. Kama ujiunga mara kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bana, leo nakuletea kisa kimoja cha Ally Dangote, kijana ambaye amesumbua sana mkoani Arusha katika maeneo ya Unga Limited. Bana, kijana huyo ana umri wa miaka 19 ambaye alitoka jela na baada ya siku 10 akaanza kusumbua mtaani na kuchoma watu visu baada ya kutoka gerezani. Bana, kijana huyo alikuwa anafanya matukio ya unyang'anyi na uporaji wa vitu kama vile pochi, simu na vitu kadha wa kadha, ambapo alikuwa akikutana na wewe majira ya usiku akikwambia utoe vitu na usipofanya hivyo basi anakuchoma visu na hatimaye mpaka kuweza kufariki. Ameua watu wanne na watu wengine kadhaa kujeruhiwa, ambapo kaua watu kadhaa maeneo ya Unga Limited na baadhi ya maeneo tofauti tofauti katika maeneo ya mkoa wa Arusha. Bana, kijana huyo Ally Dangote inasadikika ameweza kuuawa, lakini bado wananchi wa mkoani Arusha hawaamini kifo cha kijana huyo kwa sababu wanaambiwa hii ni mara ya tatu. Walishaambiwa mara ya kwanza alishafariki na baadaye akaweza kuendeleza matukio yake hayo hayo ya kuweza kuchoma watu visu, na hatimaye raundi hii wamesema mpaka waone mwili wake. Na kijana huyo kwa watu wanaomfahamu wanasema kuwa ni kijana ambaye alikuwa anapenda kutabasamu muda wote kabla ya kuanza kufanya matukio hayo. Bana, jina langu naitwa King Mohamed, nitaendelea kupa update mbalimbali kuhusiana na kijana huyo Ally Dangote mpaka siku ya mazishi yake, ambapo familia yake imedai kuwa imeachia serikali waweze kuzika mwili wa kijana huyo kwa sababu kuhofia kutokana na mazingira ya nyumbani kwao kuweza kuvamiwa na watu wenye hasira kali. Bana, jina langu naitwa King Mohamed na hii ni In The Box Get to Know. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Utakuwa umetisha. Mpaka next time, I'm out.